Wewe kila siku wewe, kila siku wewe, kila siku wewe, mbona Alikiba kopi? Mbona Harmonize ya kopi? Mbona kina Rayvanny wakopi nyimbo? Mbona kina Marioo wakopi nyimbo? Jamaa mipango hana, mmeona sasa anavyodhalilika. Mwaka wa kwangu. Kwa sababu anafanya vitu vya kijinga. Wewe unakopi vipi nyimbo za watu babu? Msanii mkubwa wewe upo kwenye muziki zaidi ya miaka 10 na. Yaani maana madini yako kichwani yameisha.
Kwa hiyo ni ujinga huu.
Yaani kuna ujinga sawa na kuna kutojitambua. Ukiwa msanii mkubwa unatakiwa ujitambue. Uwe na washauri wenye waledi. Sawa bwana? Uwe na kikosi kazi ambacho ukiwashirikisha kitu kinaenda viral. You know what I'm saying, my friend? Sasa mapua kama mimi. Yeye anataka NS anywe pombe, anywe afanye hivi akalala. Sijui nini nini fala. Kamchana Harmonize mle ndani, watu tumuchuna tu. Tuna
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Kila kunapokucha kuna kucha na makucha yake, mambo ni mengi na muda ni mchache. Mtandaoni kumechachuka, wa Nigeria wamechachua. Kule upande wa pili, upande wa pili umechachuliwa na wa Nigeria. Wa Nigeria bwana wameshindwa kuvumilia, wakaona mambo yasiwe mengi, wakamsanua mshikaji bwana kwamba inakuwaje mshikaji ana sample, ana copy ngoma zao bwana. Sasa nikaona nimtafute hapa MENEJA Dingano alionaje baada ya peji za Nigeria kuweka wazi ama kuweka listi ya ngoma ambazo Diamond Platnumz amesample kwa wasanii wao pale Nigeria. Bwana MENEJA Dingano, habari za saizi?
Fresh.
Kama kawaida. Nimekuja kwako bwana baada ya kuona wa Nigeria wameona mambo yasiwe mengi, wakaona wamuumbue mwanamuziki wetu bwana Diamond Platnumz Simba baba lao. Wa Nigeria wamemuumbua na mambo yameshawekwa hadharani kabisa, kila Mtanzania na mataifa mengine wanafahamu kabisa kwamba Diamond ameumbuka. Nikaona nikucheki hapa MENEJA Dingano, unaonaje kuumbuliwa huku, kuumbuka kwa Diamond Platnumz Simba baba lao? Karibu MENEJA Dingano, uzungumze kidogo, ulionaje kuumbuka kwa Diamond Platnumz? Karibu.
Hiyo mimi nimeiona, nimesikia.
Umeona na umesikia kwa watu wanazungumza.
Na timu yangu imenithibitishia kila kitu.
Timu yako imethibitisha
Kwamba Bwana Domo aache mambo ya kukopi kopi nyimbo za watu.
mambo ya kusample,
Mashabiki wangu hawajui mambo ya kusample. Hayo mambo ya shule, mimi na wewe ndo tulikoenda. Lazima tuambie kitu ambacho wataweza kuelewa. Kusample mimi na wewe tunajua. Tu hapa tunazungumzia kukopi.
Mambo ya kukopi.
Hata mtu wa kijijini anaelewa. Kwa hiyo tuache sana shule shule tunavyopiga interview zetu. Kwa sababu fans wangu wengi wako mikoani na vijijini na wengine wako Kongo. Kwa hiyo lazima tuambie lugha ambayo ya kinyumbani. Wamekopi wote wawili. Mwambino hii ndo kazi yake. Tushamzoea.
Mwambino,
Ila Jux ndo kwa mara ya kwanza. Ile ngoma iko Tiwa Savage sijui na Mwamba nana anaitwa ile.
ngoma za kina Tiwa Savage.
Na Mange Kimambi kawachana, acheni mambo ya kuiba nyimbo za watu.
Mange Kimambi naye amefunguka.
Ingia kwenye account ya Mange, anawachana muda wote. Anasema kama ningekuwa na muda ningeingilia hii kitu. Sema nina mambo mengi kwenye udaku wangu. Wataniacha kwenye hela zangu. Kaongea ukweli. Wa Nigeria hao nao wameingilia kati. Umeona tweet ya Mwamba wa Nigeria wewe? Sawa. Ka tweet, kaweka ngoma ya yule wa Mwambino na mwenzake. Na ile ngoma ya Tiwa Savage na yule Mwamba. Yaani kila kitu kipo wazi. Tunajua kila kitu upande wa pili.
We.
Kwa hiyo ukiona Dingano anaongea kitu ameshajitosheleza. Sio na kurupuka tu babu. Unasoma? Hii sio mieleka hii. Hapa tunawaambiana ukweli. Wewe kila siku wewe, kila siku wewe, kila siku wewe, mbona Alikiba kopi? Mbona Harmonize ya kopi? Mbona kina Rayvanny wakopi nyimbo? Mbona kina Marioo wakopi nyimbo? Wanakaa chini, wanaumiza kichwa. Wiki hii sio ya kwenda klabu. Wiki hii ni ya kukaa chini ya kuumiza kichwa kwa sababu ya nyimbo tu. Kuna wiki za klabu.
Jamaa anakwama wapi mshikaji huyu?
Madini kichwani yameisha.
Madini yameondoka kichwani eh?
Long time ago. Ni Dingano zimeshaisha. Question na kila siku nawaambia jamaa mipango ana, mmeona sasa anavyodhalilika. Mwaka wa kwangu trend namba 1 sijui mwezi wa 7 mpaka na 24 ndo naanza kukopi kopi nyimbo za watu ndugu yangu.
Wewe jamaa kaumbuka hapa.
My baby sawa. Umeumiza kichwa kidogo. Tena ile inabidi tuifuatilie vizuri nayo. Au kuna watu wengine ambao hawana akili, mtu anafanya vibaya bado anasifia.
Kuna watu wanamsifiaga.
Nimeingia kwenye comment. Ah, Simba tumeshapenda hii nyimbo. Yaani mpuzi mmoja anasema Simba tumeshapenda hii nyimbo. Sawa, wewe umependa, msanii wako atafika wapi? Utaendelea kusikiliza madini ya kila siku. Mwisho wa siku atafeli. Yaani sasa na mimi na wewe tuko darasani, tunafanya mtihani. Sawa, wewe unakuja kuchukua majibu yangu. Kwa hiyo mimi nikifeli naona feli.
We.
Ndio umesha copy hapo babu. Kukopi na kupaste. Kipindi hiko comedy wanasema kukopi na kupaste. Yaani wewe una paste. Kwa hiyo hao wamepaste. Sho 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 sho, mwisho wa siku naye show umetoka kwa Makonde. Juzi juzi tu amekopa nyimbo kwa Makonde hapa hapa ndani. Au sio bana? Ya Sanda Kalawe. Sanda Kalawe sijui nini sijui naye anajifanya kama amepata sauti kwa mbali. Ameiba ngoma kwa nani? Kwa Makonde. Makonde akauchuna tu blaza wake, kamsamehe. Ah, hii nayo. Sawa, Nigeria hawana mbambamba. Na nimependa wameongea ukweli. Na nimesikia wanatimba. Inakuja leta hapa muda si mrefu.
Barua.
Hawataki wa, yani wa Nigeria sio mkope msanii mmoja tu au mkopi msanii mmoja tunakupesti msanii mmoja. No. Wa Nigeria redio moja ikisema bana tumechoka wote. Maana yake hawataki uharibie mziki wao. Sio mziki wa msanii mmoja, hawataki uharibie, si ndio bana, brand yao ya mziki wao Nigeria. Sawa? Naenda Ghana huko, naenda Kenya huko kakopi. Wamekopi kopi Kenya hapa, Kenya wameongea kwa sababu Kenya sasa hivi kuna chawa mmoja kama Mwijaku hivi. Ukifanya ujinga na kutia za uso.
Pale Kenya.
Wamechoka sasa hivi. Wamepotea wasanii wetu. Hawakopi kopi sasa. Sasa hivi wanakopi Nigeria, wanatufanya kama sisi mashabiki hatusikilizi ngoma duniani. Wewe hata kama ukienda kukopi Marekani sisi tunajua.
We.
Tunasikiliza nyimbo. Nyimbo ya Kimarekani ikitoka mpya tunapakua tunasikiliza. Au sio bana? Tunasikiliza, tunajua tunaweka pembeni. Ukikopi tunachukua hii, tunachukua hii, tunaweka hewani. Nigeria, huko Nigeria ndio muziki umeteka dunia mzima sasa hivi. Hadi mtoto mdogo masikio yake kwa Nigeria. Unatuongopea wapi ukikopi Nigeria? Labda ukienda Ghana kwa sababu muziki wa Ghana tu uelewi sana. Senegal huko naenda kakopi. Sasa Senegal kuna muziki, Ghana kuna muziki, kule kuna mpira tu. Kwa hiyo sehemu ambazo hizo wanazokopi unaona kabisa sisi mashabiki mambo mbumbu, hatusikize muziki. Kwa hiyo ukikopi na kupesti tutashindwa kuelewa. Kumbe sisi tunaelewa kila kitu. Ndio maana sasa hivi kuna utandawazi wa simu kubwa. Ukiweka bando tu dunia mzima iko kiganjani.
Unaona?
Kila kitu unaona. Ukiingia Google ukiuliza nakupa jibu. Na Google anavyonifurahisha. Ukiuliza tujibu hiki chap. Unajua unaona sasa mambo yalivyokuwa mengi tunauchuna. Lakini mwisho wa siku kinadingana tukiongea tunaonekana machizi, tunaonekana machawa. Mimi sio chawa, mimi ni mtu wa kunyoosha chuma kiwe hivi.
Kila siku unaonekana
Niliongea hapa juzi kati hapa. Wasanii, huyo msanii wenu anang'ang'ania trending namba 1 YouTube. Narudia tena. Acheni na YouTube. YouTube inawaangusha. Ndio maana mnakopi nyimbo za watu mnafeli. Kuna platform nyingine huko hamwezi kubang.
Huyu jamaa kadhalilika sana hapa.
Of course, sitadanganyana hapa na ujinga wetu. Sijui nini nini fala. Kamchana Harmonize mle ndani, watu tumeuchuna tu. Tunakuona wewe una akili. Unaacha kutoa nyimbo ambayo sasa kafika viral, wewe unaanza kugombana watu. Wewe ulishasema kabisa muziki wa ndani wewe sasa hivi haupo. Utaki kugombania tuzo za ndani, utaki kufanya collab za ndani, utaki kufananishwa na wasanii wa ndani. Sasa tweet yeye mwaka juzi. Bado tunacheza na yani tunacheza na details zake. Tunacheza na yeye mwenyewe mdomo wake. Kama sio miaka 4 nyuma, kama sikosea miaka 3. Aliongea kwamba yeye hawezi kugombania tuzo za Tanzania, hawezi kufanya collab na wasanii wa Tanzania, sawa bana? Ana hela yeye. Yeye ni msanii mkubwa. Sawa bana, dude jeusi. Na hamna wa kumtoa yeye, na hamna wa kumdondosha kwa namba 1 zaidi ya yeye. Sitali tweet hivyo. Haya, okay. Akatuambia kwamba yeye anapambana kina Burna Boy, anashindana kina Wizkid, anashindana kina Fireboy, anashindana kina Davido, anashindana kina nani? Rema. Wapi? Nigeria. Si ndio? Alitweet yeye mwenyewe kwamba hapa ndani kashamaliza. You know what I'm saying, my friend? Nawarudisha mafans alichokifanya huyu mtu kipindi cha nyuma. Haya, okay. Ndio sasa hivi huyu huyu aliyesema kwamba yeye muziki anaopeleka international akagombana akina Wizkid na Davido. Haya.
Jux Davido, Lava Lava, Wizkid alituaminisha yeye amesema hawezi kufanya kitu chochote hapa TZ, ni mtu wa mawinguni. Kwa hiyo mawinguni karudi chini. Si ndio huyo huyo anayegombania trend namba 1 YouTube? Si ndio huyo anayegombana na Alikiba? Na Alikiba mwenzake anamwangaliaga tu hivi. Yule sio mpinzani. Yule anaimba muziki wa furaha. Anamhangaisha. Mwisho wa siku sumu imekuja kumfumua mpaka mwisho wa siku inaonekana ngoma amekopi. Unaona sasa mambo yanajitokeza. Kwa hiyo tusidanganyane. Sawa bwana. Tusiambukizane ujinga. Sasa msanii mkubwa anapiga collab na wasanii wa ndani ambao hata viewers hawana. Mipango hawana. Kwenye ma platform huko hawafanyi vizuri. Tusidanganyane. Acha kelele, acha magazeti. Sawa bwana. Umekaa kimya unasema sijui muziki umeuchangamsha. Hivi Domo umeuchangamsha muziki kitu gani? Yeye amekaa kimya, amejitekenya mwenyewe, amekaa kimya. Amekurupuka alikokurupuka huko amejitekenya mwenyewe. Muziki ulikuwa unaendelea kufanywa na watu walikuwa wanaendelea kupiga hit na watu wanaendelea kupiga mashow, na Makonda ametoka juzi Marekani ameenda kupiga show Mbeya, na huyo hapo juzi kati hapa ametoa kionjo tu. Nchi imeinama. Yeye anashindana na nani? Msanii gani anashindana na yeye? Yeye ndio anajishindanisha na wasanii wa ndani, wakati yeye alisema anajishindanisha na kina Wizkid. Why sasa? Acheni kuwajengea fikra potofu mashabiki. Mashabiki wanataka vitu vizuri. Mashabiki hawataki magazeti. Wengine hawana simu kusema unaandika gazeti lako kwenye mtandao. Wengine wana viswaswadu tu mikoani huko. Toa ngoma wanasikiliza. Hawataki umbea, hawataki udaku. Sawa? Upo kwenye party uone unaongea vijembe tu. Unaongea taarabu tu. Sawa? Unawaongelea watu tu. Umeisha babu, umeisha. Yaani wewe tayari ushapepea.
Kuisha habari au?
Kausha. Sasa wewe upo kwenye party, MC anakuwa yeye. Sasa MC anaweza kawa Domo. Yaani wamepotea kina MC ndo awe Domo. Baba Levo kazi yake nini? Mwijaku kazi yake nini? Wewe si msanii mkubwa. Wewe si janti. Janti unakuwa MC. Kwenda kipate cha Jux. Mipango imeisha. Yaani Harmonize achukue mic yeye ndo awe MC. Wow. Tutamrudisha Chitoli faster. Kazi yake ni kuimba muziki na kupeleka muziki mbele. Mambo ya MC ni mambo ya watu wengine. Sawa. Ukiona msanii anakuwa MC, Krishna.
Nimeona zile clip za ngoma mbalimbali za Diamond Platnumz zimelinganishwa na zile ngoma ambazo Diamond amekopi kwa wasanii wa Nigeria. Unadhani kwa nini Diamond hajasema chochote baada ya kuambiwa kwamba amekopi ngoma hizi kwa wasanii wa Nigeria? Diamond kanyamaza mpaka sasa hajasema chochote.
Wewe ungesema nini? PTV wewe ushakopi interview za watu Ulaya huko na kuja kumwaga watu Ulaya hapa chini. Mwenyewe ndio akashamkugusa. Wewe utaongea nini? Si aibu? Yaani utajibu nini?
Labda mashabiki.
Mwambino au Domo atawajibu nini Nigeria? Na yule aliye tweet unamjua ni nani? Aliye tweet ile account akachukua ngoma ile pale ya Mwambino na mwenzake pamoja na ile ya Tiwa Savage na mwenzake. Unajua ni nani? Hawezi kumjibu. Akimjibu kaisha.
Wewe jamaa nyamaze tu.
Oya, muziki Nigeria ni kazi babu. Muziki Nigeria sio story kama sisi. Muziki sio skendo Nigeria. Muziki sio pumbavu Nigeria. Nigeria muziki ni uchumi. Sawa? Yaani kama Brazil, uchumi wao ni mpira, mambo mengine ni kawaida tu. Nigeria sasa hivi uchumi wao ni muziki babu. Umeelewa? Ndio maana hata wasanii wao wakiimba nyimbo ambazo hazieleweki wanaambia ah, muziki wao sio bana umeshikiliwa na serikali. Miundombinu yote imetengenezewa muziki wao, kila kitu ni chachu ya hela.
Nigeria hiyo.
Tofauti na kwetu hapa. Unaigaiga tu vinyimbo, mwisho wa siku tunakaushiana tu. Oya, wenzetu hawana hayo mambo. Hata nyimbo ikikaa miaka 100 ukija kuchukua biti ya mtu tu, kesi hiyo babu. Na madola kibao utalipa. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo ndio maana hawataki muziki wao tu guse guse tu uharibu haribu wenyewe kwa wenyewe, wakiimba vibaya tu wanaamshiana. Aha. Wewe huku unaiba ngoma ya watu unamwimba Makonde. Eti ya sijui anajifanya yeye sijui far away sijui para sijui nini sijui anajifanya yeye Simba kumbe swala sijui nini. Sisi tumeshaelewa. Au sio bana? Sio uko tushatoka. Kwenye vijembe tushatoka.
Labda unadhani ikitokea sasa wa Nigeria wakaamua wavalie njuga swala hili, labda jamaa anaweza akawa kwenye hali gani?
Hapo kwenye hali gani? Mtonyo tu. Mtonyo tu. Kwani kuna kingine?
Nimeona pale
Kesi za muziki hauendi jela babu. Kesi za muziki ni fine tu. Toa dola za kutosha, biashara imeisha, ili wa mwanzo na mwisho kukopi nyimbo za watu.
muda mwingi meneja Dingano ukiongea watu wanakuona wewe ni mpuuzi moja tu.
Aliofanya bosi wao safi eh? Mimi Tyler. Mimi na utaila wangu huu ila nitaendelea kuwafungua. Acheni mambo ya kukopi nyimbo za watu. Na kila kukicha wewe tu, kila kukicha wewe tu. Why? Mbona wenzako wafanyi hivyo vitu? Mbona wenzako wana hizo skendo?
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania